Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Naitwa Mchungaji Robert Kisambu wa kanisa la IPCT, kanisa lililoko karibu na Australia, wilaya ya Arusha DC, ambayo inaitwa Oltrumet. Ndio kanisa liko karibu na hospitali hiyo, na niko hapa kwa ajili ya kuelezea mada inayohusu kwa nini siku hizi watu wanatoa talaka, na je, ni sahihi mtu anapompa mke wake talaka inakubalika kwa jamii au inakubalika kibibilia? Na naweza kusema kabisa kwamba hata jamii wenyewe hawakubali kutoa talaka. Kwa sababu leo uchukulie kwamba mtoto wako ameolewa au dada yako kaolewa, alafu nashangaa kesho watu wanaachana. Kijana wa kiume wazazi wake watasikitika na wazazi wa binti watasikitika sana. Na ukiangalia Biblia katika Agano la Kale tunamuona Musa, yeye mwenyewe aliweza kuruhusu wanawake wapewe talaka kwa sababu ya mioyo migumu ya watu. Lakini tukija Agano Jipya, suala la talaka haliruhusiwi. Maadamu mwenzako yuko hai na wewe uko hai, mnaruhusiwa kwa pamoja. Lakini Biblia hairuhusu. Lakini wanadamu kulingana na ugumu wa mioyo yao na matatizo na nini, wanaachana. Na hilo hatuwezi kuingilia sana, lakini kwa ujumla ni kwamba Biblia hairuhusu swala hili liwepo katika jamii. Ukisoma kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki kinasema kwamba ukisoma kile kitabu cha Malaki anasema mimi Bwana nachukia kuachana, yani watu wasiachane. Na ukisoma katika kile Agano Jipya tuna kitabu cha Mathayo na kitabu cha Wakorinto, utakutana na maandiko mengine yanayozungumza kwamba mwanamke amefungwa wakati mume wake yuko hai. Kwa hiyo au mume wake yuko hai. Kwa hiyo hawataweza kuachana, bali ni pale ambapo tu mtu anaweza akaolewa wakati mwenzake hayupo, ama mume ama mke anaruhusiwa kuolewa. Kwa hiyo ninasema kabisa kwamba swala la talaka kibiblia au kimungu halipo. Unajua swala la ukengeufu kwa sasa, na kwa nini pia hilo linatokea? Chanzo cha kusababishwa na tatizo linalotokea mpaka sasa talaka kutolewa ni kwa sababu pia jamii ilikuwa inasimamia swala la kuoa na kuolewa. Yaani baba na mama wanakaa, wanaona kijana kabisa kwamba amefikia mahali pa kuoa, anaelekezwa mahali ya kwenda kupata mke. Kwa nini aelekezwe? Mara nyingi wazazi wanaangalia ile familia ni familia ya baraka, ni familia ambayo hawajaachiwa laana, ni familia ambayo ni watu wa baraka, wanafanya kazi. Yaani ni familia ambayo yani wanajituma na hawana laana. Sasa wakati mwingine unaweza ukashangaa sasa kijana mwenyewe yani hamuulizi mchungaji awe wapi, aombewe Mungu ampe mke, hawaulizi wazazi atapataje mke. Anaamua tu, amekutana naye njiani, amekutana naye shuleni, amekutana naye kwenye basi, amekutana naye kwenye barabara. Matokeo yake wanaoana kienyeji. Yaani sisi wazazi tunashirikishwa taka tusitake. Sasa matokeo yake, kwa sababu huyu mtu ndio mwenye maamuzi, kesho mwenzake wanapokasirikiana au wanapogombana, waliamua wenyewe. Sasa matokeo yake wanaamua tena kuachana. Kwa hiyo ndio maana tatizo, kwa sababu ndoa yenyewe inaweza ikasaidiwa na jamii. Yaani watu wasiachane. Yaani wazazi wa pande zote mbili wanaweza wakawa na msingi wa kuzuia ile ndoa isivunjike kwa sababu ya busara ya wazazi wa pande zote mbili. Lakini pia mtu anaogopa jamii kwamba jamii itanieleweje, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni swala la maadili na nitadharaulika. Lakini watoto wa sasa hivi hawajui jamii ni nini. Lakini pia kushirikisha kanisa. Kwa hiyo kama kijana ameoa, Akaoa vizuri kwa kuwashirikisha wazazi wa kiroho na wa kimwili, na pia akafungiwa kanisani. Ile ndoa ina mizizi ambayo haiwezi kung'olewa haraka, kwa sababu watu watazungumza, watu watashauri nini na nini. Lakini hao vijana ambao wanaokotana tu wenyewe, unakuja tu kuambiwa kesho tunataka harusi. Fulani amesema ataleta mahari. Matokeo yake ndio inayosababisha hata ndoa za leo kuvunjika au watu kutoa talaka. Talaka zimetolewa, kwani mchungaji haruhusu kutolewa talaka? Wewe ni kwamba watu kama walipokuja kwako ili wafungie ndoa, basi wanaamua kuondoka bila hiari yako na wakaachana, wewe ukapata taarifa. Yaani wanachotumia ujanja ni kwamba utashirikishwa kwamba tunagombana. Lakini muda usioijua watu wameenda wameachana ama wameenda mahakamani na kuacha ushauri wako. Alafu bahati mbaya sasa, wewe mchungaji unapoonyesha msimamo wa kanisa A, mchungaji wa kanisa B anaona kabisa yule jamaa amebadili mazingira na kumwacha mke wake. Akija na mke mwingine anamfungia nini? Ndoa. Kwa hiyo hiyo pia inasababisha watu kuachana, kwa sababu anajua mimi nikimwacha mke wangu, nikikaa kwenye hili kanisa sitaoa. Lakini anabadili mazingira, na akibadili mazingira yule kanisa B yeye anaenda anamfungia. Kwa hiyo hata hivyo wachungaji, watumishi wa Mungu wengine kutokuwa na msimamo wa ushirikiano ile ya namna ya kulea hizo ndoa inaweza ikawa ni sehemu mojawapo wa kusababisha watu kuachana.
Unasema wapo wachungaji wanaotetea uovu.
Leo washirika wakitoka kwenye kanisa A kwenda kanisa B hawawasiliani. Yaani huyu wa kanisa B anaona kwamba nimepata washirika. Lakini sio kwa hilo kusudi la kwamba watu wachungaji wanaunga mkono watu kutenda dhambi ama kuachana, hapana.
Umezungumza kuhusiana na wazazi kwamba vijana wa sasa hivi hawashirikishi wazazi watu ambao wanataka kuwaoa, kuolewa.
Yaani kijana na kushirikisha wakati ameshampata mwenzake. Yaani kwamba sasa nimemwona binti fulani mweupe, mfupi, mweusi na kadhalika. Lakini hawezi kukwambia sasa baba, naomba sasa nitafute binti wa kumwoa. Naomba na nyie mnisaidie kuomba. Yaani haja anakuja wakati tayari ana mtu ambaye hata kama ukimwambia huyu mtu hafai, hawezi kukubali kwa sababu ameshampenda na ameshamchagua. Wale ambao ni watiifu, wako hai kiroho, wamelelewa, bado tunasema ukitaka, waga natumia ninapowafundisha vijana, nawaambia hivi, mzazi wa kimwili anaweza akakuchagulia mke, mzazi wa kiroho anaweza akakuchagulia mke, lakini uchaguzi wao sio wa kukulazimisha. Na maana ushauri unaweza ukapata kwa wazazi wa kimwili, ushauri unaweza ukapata kwa wazazi wa kiroho, kwa sababu wazazi wako wa kimwili wanakutakia ndoa nzuri, wanakutakia mema, na mchungaji wako wa kiroho anakutakia mema. Kwa hiyo wanaweza wakakuombea, wanaweza wakakushauri, lakini mwenye kuchukua maamuzi ya mwisho kabisa ni wewe ambaye unataka kuoa. Kwa hiyo si mimi kama mchungaji sikulazimishi, wazazi wako hawakulazimishi, lakini ni vizuri upate ushauri kwamba huyu mwenzako ni sawa.
Unawaambiaje vijana sasa ndoa wote?
Nawaambia hivi, wakitaka kuoa wafuate utaratibu huo, kwamba kwanza washirikishe wazazi, wazazi watoe ushauri na waombe, na mchungaji wao ashirikishwe na yeye atoe ushauri na aombe. Lakini pamoja na hayo, kumbuka pia sasa pia tukasema sio kila ushauri wa kila mzazi unafaa, kwa sababu kuna wazazi wengine hawajamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanaweza wakawa na ushauri hata kama hawajaokoka, lakini kuna wengine watalazimisha kimwili. Wewe kile ulichokipenda wanakubadilishia. Wao sio wanatumia maombi, wanatumia macho na akili zao. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba tuwashirikishe wakatae, tuwashirikishe wakubali, ni vizuri. Lakini usiseme kwa sababu wazazi wangu hawajaokoka sitawashirikisha. Mbona watasimama tu kwenye harusi kama wazazi? Kwa hiyo ni vizuri washirikishwe. Na ndio maana nikasema, lakini sio kila ushauri ni mzuri kwako, lakini unaweza kupima, lakini usikatae kabla hujapewa ushauri. Kama nilivyotaja kanisa, lakini pia naweza natoa namba yangu ya simu kwamba ni 0755 35 74 40, 0755 35 74 40, na napatikana muda wote.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.